Umahiri mahususi, ufahamu wa kusoma. Ufahamu wa kufanya nini?
Wa kusoma.
Nani anajua kusoma? Wote tunajua kusoma?
Ndio.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Hapa ninawagawia hizi karatasi, zina habari. Zina nini?
Habari.
Unaziona?
Ndio.
Zina habari. Hii habari unatakiwa uisome vizuri, uielewe. Ukimaliza tutajadiliana. Kuna misamiati mle nitakuuliza uniambie maana ya misamiati hiyo. Sawa eh?
Ndio.
Usome kwa makini kabisa na uelewe. Haya. Tumesema leo tunajifunza ufahamu wa kusoma. Sasa naomba kila mmoja akipata hii karatasi anza kusoma taratibu na uelewe vizuri. Usome kwa makini kabisa ndani ya dakika 2. Chukua karatasi yako. Aya, anza kusoma kimya kimya. Anza kusoma kimya kimya. Soma kimya kimya ndani ya dakika 2. Naomba sasa, kutokana na habari uliyoisoma, niambie hiyo habari inahusu nini? Haya, Eliakimu, naomba usimame.
Inahusu hifadhi ya wanyamapori.
Inahusu hifadhi ya wanyamapori. Mpongezeni.
Hongera. Imara na kesho.
Nani mwingine anaweza akatupa maana nyingine kwamba habari inahusu nini? Haya, Harriet.
Ziara ya darasa la tatu.
Nasema ziara ya darasa la tatu. Haya, mpongezeni Harriet.
Hongera. Imara na kesho.
Habari hii inahusu ziara ya wanafunzi darasa la tatu kwenda kuona wanyamapori. Kwenda kuona nini?
Wanyamapori.
Si mnafahamu wanyamapori?
Ndio.
Mfano, naweza kanitajia mmoja. Haya, Happy.
Tembo.
Tembo. Mwingine? Haya. Ehe, Prescovia. Katika habari mliyoisoma kuna misamiati mbalimbali ambayo tumeiona, si ndio?
Ndio.
Mimi naomba tu mniambie nini maana ya msamiati mazingira? Haya, naomba sasa Lenato, simama tuambie mazingira ni nini?
Ni kitu kinachomzunguka mwanadamu.
Ni kitu kinachomzunguka mwanadamu. Haya, asante sana, mpongezeni Renato.
Hongera. Imara na kesho.
Safi kabisa. Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyotuzunguka sisi, sawa? Yaani uwe nyumbani, uwe shuleni, uwe wapi, sehemu popote kule, kitu chochote, yaani jumla ya vitu vyote vinavyokuzunguka wewe, hayo ndio nini?
Mazingira.
Sasa tunaenda msamiati mwingine. Nani aniambie maana ya msamiati hamu? Hamu. Ndio.
Hamu ni hali ya kutamani kufanya kitu.
Hamu ni hali ya kutamani kufanya kitu. Haya, waliojibu wote tuwapongeze kwa pamoja. Kwa hiyo tunaposema hamu ni ile shauku ya kutamani kufanya kitu au jambo fulani.